Naam, na bila shaka mtazamaji, nimekujuza hapo awali kwamba tumekuwa tukifuatilia kwa kina kesi hii ambayo inasikizwa na majaji 7 wa mahakama ya upeo kuhusiana na ile kesi ya kupinga matokeo ya kura ya urais, na vile vile tunafahamu fika kwamba hiki kikao kinafaa kamilika hapo kesho na Jumatatu uamuzi kutolewa. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba amekuwa akifuatilia swala hili kwa kina. Duncan, tujuze mengi ambayo yamejiri haswa mahakamani.
Frida, ni kwamba masaa yanaendelea kusonga na ndivyo vile mlima wanazidi kuukwea, na katika dakika chache ama masaa machache yajayo, basi kesi hii itakuwa wataweza kuwa wamefikia kilele cha kesi hii, na kitakachokuwa kimesalia ni majaji kuweza kupumzika na kuweza kuandika hukumu au maamuzi yao ya mwisho, ambapo bila shaka dalili na ishara ni kwamba itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hivyo hivi leo kama vile mwenzetu Leila Mohamed alivyoelezea katika upande wa pili wa mahakama hii ya upeo inayokita kambi hapa eneo la Milimani, ni kwamba baada ama aliyefungua sakafu hii leo alikuwa ni aliyekuwa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai, ambaye anazungumzia ama alikuwa anazungumzia tume ya IEBC ambayo walisema kwamba upande ambao mwenyekiti ameegemea ndio makamishna au ndio wale ambao wana msimamo wa tume, baada ya kuwalazimu wale makamishna wanne kushirikiana na walalamishi baada ya kusema kwamba hawatahusika popote ama hawatahusika na matokeo ya mwisho. Kwa hivyo hali hiyo ndivyo ilivyosonga. Kwa hivyo mwanasheria mkuu mbali na kusimamia ama kuongoza mawakili wanaotetea tume ya IEBC, vile vile alikuwa anaongoza kikosi ambacho kinamwakilisha mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati, na ni mengi tu ambayo waliweza kuzungumzia. Kwa hivyo tutaanza na mwenzangu Ibrahim Karanja ambaye anaangazia ama amekuwa akifuatilia kwa karibu sana yale ambayo yamesemwa kuhusiana na tume ya IEBC kwa kifupi, kisha nitaweza kukuelezea kulingana na mwenyekiti wa IEBC mawakili wake waliokuwa wameorodheshwa walisema nini. Ibrahim, kulingana na muda mwingi ambao katika ndio wameweza kutumia kasoro dakika 13 sekunde 20 kati ya muda wa saa 3 na dakika 30 walizokuwa wamepewa, ni kipi ambacho kimejitokeza kuhusiana na tume ya IEBC na malalamisha au shutuma walizoelekezewa?
Naam, walalamishi katika kesi hii sana walikuwa wameweza kuelekeza makosa ambayo yalifanyika ama madai ya makosa ambayo yalifanyika katika uchaguzi huu na kusema kwamba kujaribu kutenganisha tume na mwenyekiti wa IEBC. Na tumeona wakati ambapo mawakili wa tume wamekuwa wakiwasilisha hoja zao, wamejaribu sana kuelezea mahakama kwamba tume si wale wanachama wa makamishna, tume si wale makamishna, bali tume ni afisi nzima ya IEBC, wakitaja kwamba hata kufikia wale maafisa ambao wapo katika maeneo bunge, wa maafisa ambao walikuwa katika vituo walikuwa wakifanya kazi kwa niaba ya tume, wakati ambapo walikuwa wakihesabu na kuhakikisha na pia kuweza kutangaza kura walikuwa wakifanya kwa niaba ya tume. Kwa hiyo hiyo ni katika kujaribu kusema ile kauli kwamba tume haikuweza kuhesabu na kuhakiki kura kabla ya kutangaza. Vile vile tumeona kwamba mawakili hawa wa IEBC wamejaribu kuonyesha, manake mojawapo ya masuala ambayo mahakama itakuwa ikitafuta kujibu katika uamuzi wake ni iwapo ile mtandao wa kielektroniki ambayo IEBC ilikuwa ikitumia, server ambayo IEBC ilikuwa ikitumia, iwapo ilikuwa salama kuweza kuhakikisha matokeo ambayo ni matokeo ambayo yanaweza kuaminika. Na hawa mawakili wameweza kuashiria mbele ya mahakama kwamba server ambazo walitumia wenyewe ni server ambazo walikuwa wamezijaribu, na wanasema kwamba hakuna jinsi ambavyo fomu 34A ambayo ndio fomu ya matokeo kutoka kwa kituo cha kupiga kura ingebadilishwa wakati ambapo inafika katika kituo cha kitaifa cha kujumuisha kura. Hata tumeona wakati ambapo wamekuwa wakipuuzilia mbali ushahidi wa Raila Odinga kwamba ajenti wao katika mojawapo ya vituo vya kupiga kura katika eneo bunge la Tiaty aliweza kuwapatia fomu tofauti na ile fomu ambayo ilisomwa hapa katika kituo cha kujumuisha kura cha Bomas, na wakili wa IEBC Mahat Somane akisema kwamba ni uongo.
Manake Raila Odinga, Martha Karua, William Ruto na wale wagombea wote wa urais ambao walikuwa katika kinyang'anyiro hiki, hakuna yeyote ambaye alikuwa na ajenti katika kituo hicho cha kupiga kura. Kwa hiyo akisema kwamba fomu nyingi ambazo wamewasilisha hapa mahakamani hawa walalamishi ni fomu gushi na ni fomu ambazo walizitengeza wenyewe. Kwa hiyo ni kinyume cha sheria hata huko kuweza kutengeza fomu hizo gushi na kuleta kama ushahidi mbele ya mahakama. Ni mambo mengi pia ambayo yametajwa. Tumeangalia pia sajili ama wamejaribu kuonyesha kwamba wakisema kwamba kuna magereza katika taifa, pia kuna wale watu ambao walipiga kura kutoka kwa mataifa ya kigeni, na hilo ndilo lilisababisha tofauti ya idadi ya kura ambazo zilipigwa katika kura ya urais.
Naam, mbali na hapo ni kwamba mwenyekiti wa IEBC vile vile alikuwa ameorodheshwa kama aliye na kesi ya kujibu, na kulingana na mpangilio ambao mawakili waliokuwa wanamwakilisha ndio vile vile wanaweza kuwakilisha tume. Wamezungumzia kwa kifupi sana kuhusiana na yeye binafsi na kumaanisha kwamba waliona kuna haja ya kuweza kujumuisha, kumuunganisha yeye na tume. Kwa hivyo wamesema kwamba wakili anayeongoza kikosi hicho Profesa Githu Muigai akisema kuna namna nyingi ya kuweza kubainisha, je, tume ni nani, ni mwenyekiti au ni wanachama au ni afisa yoyote au ni msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge au afisa yoyote yule. Kwa hivyo alisema kwamba kuna tu namna mingi ya kuweza kubainisha ama kutatua ama kujaribu kuangazia tume ni nini, ni nani au ni nini. Lakini kwa mengi zaidi ama kwa kifupi ni kwamba wamesema Wafula Chebukati anasulubishwa kuhusiana na kutekeleza maagizo ya mahakama kwa mujibu wa maagizo yaliyotolewa kuhusiana na kesi ya Maina Kiai ya mwaka 2016. Kwa hivyo wanasema kwamba yeye anakashifiwa au anatundikwa msalabani kwa kufata sheria ama maagizo ya mahakama ya juu iliyotoa mwelekeo wa anafaa kutekeleza vipi. Vile vile kuna swali ambalo wamesema yeye sawia na watangulizi wake, wamemtaja marehemu Zacchaeus Chesoni, wamemtaja marehemu Kivuitu, wamemtaja Isaac Hassan. Wanasema kwamba kuna tu wale ambao yaonekana pengine wana matatizo na yoyote ambaye yuko katika afisini, na swala si ukosefu wa sheria za uchaguzi, swala si uchaguzi. Wanasema kwamba tatizo kubwa ni mienendo ya wanaohusika katika siasa. Kwa hivyo hayo ndio yale ambayo yameweza kuajiri. Cha muhimu sana wakisema kwamba sheria imeelezea wazi, je, mwenyekiti wa IEBC wapo atakosea ataondolewa vipi? Na hiyo sio kazi ambayo mahakama ya upeo inafaa kuweza kutekeleza. Kwa hivyo Frida, kwa sasa itabidi uniruhusu nikomeshe hapo, na kwa niaba ya wenzangu Leila Mohamed, Ibrahim Karanja, vile vile Kennedy Murithi, basi niweze kurejesha usukani kwako studio.
Asante sana Duncan Khaemba hapo, mtazamaji, wanahabari wetu ambao wamekita kambi mahakamani na pia katika jumba la forodha wakifuatilia kwa kina hili swala zima ambalo Wakenya wengi wanaweza sema kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hapo kesho tunatarajia kwamba kikao hiki kitaweza kamilika, alafu ifikapo siku ya Jumatatu inshallah tutaweza kupata uamuzi kutoka kwa mahakama ya upeo.